Ndugu yangu, uongozi Simba machela imeelemewa na mzigo. Hii ni machela imeelemewa na mzigo. Kiki kinachoendelea na namna ambavyo mambo yao yanakwenda, kwa sababu kwa namna inavyoonekana Simba hakuna mtu anayetaka kufuata taratibu kwa maana ya katiba yao. Wamejikita kwenye visingizio vingi. Hawa wana katiba ya 2018 hawa, ambayo pia walishauriwa na serikali baada ya marekebisho kwenda kwenye mfumo wa mabadiliko ya club, wengi wanaita transformation, kwamba kuna aina ya vipengele ili mfikie mabadiliko mvifanyie kazi. Lakini wao walianza kufanya shughuli ya mabadiliko bila kufikia mfumo halisi ambao serikali inataka wa mabadiliko kupitia katiba. Na serikali ikashauri kama mnataka mabadiliko basi utaratibu hivi. Ndio yale unasikia ya kuwa wanahisa wawe watatu, wale unayasikia muundo wa uendeshaji wenu timu, bodi ya wakurugenzi inabidi uwe kwa kifo cha muundo wa Simba huu wanaoutumia ulikufa baada ya marekebisho ya katiba. Bahati mbaya sana, bahati mbaya sana, wakati wanashauriwa huo utaratibu wao wakawa wanaishi kama wako kwenye transformation, shughuli zinaendelea, uko naendelea. Yaani mtu anaambia kabisa bwana, njia hiyo usipite, ehe, ina shida moja mbili tatu. Unasema haya, mtu akiondoka wewe unapita unaenda. Ukipata madhara, ukiambiwa urudi ulipotoka, unaona kama umepata hasara. Hiki ndio kinachowakabili Simba. Sasa nani angewasaidia mpaka tunasema machela imeelemewa na mzigo? Kitu ambacho pekee kingeweza kuwasaidia ni kurudi kwenye katiba yao. Alafu haya mengine yote waliofanya hapa katikati wangeketi wayaangalie. Bahati mbaya sana, bahati mbaya sana. Mpira umekuwa ni ajira kwa watu wengi sana. Wapo na ajira za kusifia watu, watu wana ajira za kupata pesa kwa upambe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mambo ya msingi hayataki kuzungumzwa, ila wanataka kumuona mtu yuko sahihi. Sasa hivi wanashindana kuonesha nani yuko sahihi, lakini wanashindwa kujua kwamba maamuzi yao yote yanabidi yatokane na katiba. Mtu mwingine atakaa hapa atasaini katiba mwaka 2018, anakuambia sasa baada ya kufanya mabadiliko mbona hamtaki kuishi katiba ya mabadiliko? Kwa sababu katiba ya mabadiliko ndio iliyosajiliwa, mkaelekezwa mrekebishe hivi na msajili karudisha. Sasa fanyeni kazi pale mlipoanzia. Msianze kusingizia huyu sio ana mamlaka ya kufanya hivi. Mwenye mamlaka nani kama sio wana Simba? Mkarudi kwenye katiba yenu. Cha ajabu, wanataka kulikimbia tatizo kwa kuwatafutia watu matatizo. Sasa hivi wanataka kumuona Mangungu ndio tatizo sana na wenzake wale kuna try again. Hawa wengine waonekane wako. Hata hawa wakija hawawezi kujiongoza kwa utashi wao. Lazima warudi kwenye katiba. Ndio maana nikasema ukiwatazama hawa, machela imeelemewa na mzigo. Mzigo haubebeki. Kwa nini? Ni kwa sababu tu hawako tayari kubeba mzigo mzito kwenye machela, na wanatakiwa ujue kama mzigo mzito, punguza mzigo ili machela iweze. Kama machela ndio haina nguvu, basi ipunguzie mzigo. Kama mzigo mzito, upunguze mzigo kwenye machela. Sasa kwa nini inakuwa hivi? Inakuwa hivi kwa sababu tumekuwa tukisema mara zote na tukiwaambia hawa mashabiki wa hivi vilabu wengi wajinga, narudia tena wajinga, wapenzi wa mpira wa nchi wajinga, wapendi ukweli, wanapenda kudanganywa. Sasa hivi inatumika nguvu nyingi, utaona tu vinafanyika vipindi, wa influencer wanakuja wanamsifia tajiri. Kaka we kama unalipwa pesa ya vitangazo vya 200,000 milioni, hiyo inakutosha. Hii ni taasisi ambayo mnategemea mrithishe wajukuu zenu. Haiwezi kwendwa kwa mfumo huu. Nyinyi mnaotaka kupata vihela, umemsifia huyu, umemsifia huyu, unamdanganya. Wote hawa warudi kwenye katiba yao. Na wanaogombana hapa hakuna wa Yanga wala wa Azam, ni wao wenyewe. Kwa nini hamrudi kwenye katiba yenu? Hilo ndio tatizo la Simba, kuishi kwenye utaratibu ndio linalowasumbua. Hapa kila mtu anataka kuifanya mwema kweli, anampigania tajiri, mwema sio anampigania huyu, mwema. Jamani, Simba sio Mo, Simba sio Mangungu, Simba ni katiba yenu. Sasa muulizane, katiba yenu sasa hivi ni ipi? Iliyotoka kwa msajili ama mnaishi ile ya zamani 2018? Hawaulizani maswali haya, watatu kumuona huyu Mangungu msaliti, huyu Mo si kafanyaje? Jamani, hamwezi kwenda hivyo. Hapa hata mfanyeje, hata atokee mtu awasajilie Cristiano Ronaldo, amlete na Messi, kwa mfumo wa katiba hii mtagombana tu. Watagombana tu. Hili ndio tatizo ambalo wako nalo hawa watu. Sasa kitu kingine ambacho mimi nakitazama kutoka kwao na hawako tayari kwenye hilo. Angalia sasa hivi baada ya mgogoro kwenye peji zao influencer, huyu atajifanya huyu ndio tatizo, huu ni ujinga. Unajua watu wazima wanaposhindwa kutafuta tatizo chanzo chake ni nini? Ujinga umetawala na njaa. Njaa mbaya sana. Njaa inaondoa ujasiri na maarifa. Baadhi ya mashabiki wa Simba wengi njaa inaondoa ujasiri na maarifa. Kwani sasa hivi watu wanashindana kuonesha mimi nimekupigania kweli tajiri. Nimekupigania, umempigania wapi? Oh, mimi nimekupigania mwenyekiti wewe wa wanachama. Hakuna, rudini kwenye katiba yenu inatakaje? Mtawatukana wakina Try Again, mtamtukana Mo, mtamtukana Mangungu. Timu yenu inaendeshwaje? Hapa ndo maana nikwambia ni rahisi sana kuongoza mashabiki wa vilabu. Kwanza wanapenda kudanganywa. Ukiona waambia ukweli wanakuona mbaya. Ndugu yangu, ukweli ukisema hatumwangalia aliyesema, tunauangalia una maslahi gani kwenye jamii. Mara kadhaa tumekuwa tukiwaambia sisi, Hawatupendi ukiwaambia ukweli tu. Sasa nikuulize hapa, ugomvi wao wote, Simba sina katiba. Ni ipi hiyo? Ni 2018 ama ilifanywa marekebisho kwa msajili? Hili ndio jibu lao liko hapa tu. Kama ni kwa msajili, twendeni tuanze naye. Na huku kama kuna mambo tulifanya, hata kama tulitoa fedha zetu, kuna kaeni chini mkubaliane. Sasa vurugu, vurugu. Huyu ana mamlaka, sasa mwenyekiti anakuwa hana mamlaka kwenye nafasi yake. Kaitisha kikao nyumbani kwake. Tena kwa kusudi wameenda huko kwa Bunju kwenye uwanja wao nasikia. Sasa hata kama kaitisha, haya kaitisha kwa makosa, mnatakiwa muhojiane kwenye mitandao ya kijamii. Siombeni mkutano wa pamoja. Haya, bodi ya wakurugenzi nayo imekanusha. Si ndio? Kwa hiyo admin wa Simba sasa hivi ni wa bodi ya wakurugenzi. Unaona shida ya hawa watu hawa. Ni unafiki tu. Hapa uko anamtafutia Mo achukiwe, anamtafutia Mangungu achukiwe, na hao wote hawana haja ya kuchukia. Rudishaneni sehemu ambayo mnatakiwa. Unajua mara zote, mara zote, mara zote manunguniko yanazalisha maumivu. Sasa tayari mna maumivu. Kaeni chini, kubalianeni tunatokaje hapa ili tuende huko tunakotaka kufikia. Kwa wamejaa unafiki, majungu. Kwa sababu gani? Unajua wanapata maslahi kupitia timu ile. Wala ugomvi wao wote, ugomvi wa wanasimba ni kung'ang'ania maslahi binafsi kwenye timu. Ndio maana kuna watu hawataki hiyo katiba mpya ije. Kuna watu wanataka hiyo katiba mpya kwa sababu hiyo katiba mpya ikija maana yake muundo wa klabu, hata utajiri kama alikuwa anatumia muda mwingi kuwapa hela ili mumsifie sifie, yeye naye katika 49 ana share zake kiasi fulani, mtasifia matajiri wote watatu. Unaona hiyo kitu inapokuja, ndio unafiki ambao unatafuna vilabu hivi vya mpira wa nchi. Na tukiwaambia mara kadhaa wamekuwa wabishi kweli kuelewa mambo haya. Sasa mimi nadhani kwamba walipofikia mganga ni katiba. Je, ile 2018 ama ile iliyotoka kwa msajili? Sasa kitu kilichofanywa marekebisho si ndio mnakifanyia kazi? Sasa hawa ndio wanakogombana hapo. Hapo wanajichanganya tu, huyu ajifanya anamsaidia sio nani, huyu sio anajifanya anamsemea nani, huyu anamsemea nani. Wao wako kazini watu sasa hivi. Yaani ukishaona hivi wao wanajifanya wako kazini hapa hivi, si katiba gani? Tu sisi ni nchi gani? Tunatafsiri katiba nchi nzima. Katiba inatafsiriwa na nchi nzima. Eti jamani. Mimi kwa mara ya kwanza hii nchi tatizo likitokea katiba inatafsiriwa na kila mtu. Katiba si ni andiko liko wazi tu. Kila mtu atasaiti katiba. Mbona hamsemi iliyofanywa marekebisho inatakiwa ifanye kazi? Kwa sababu kimuundo Mangungu huyu bodi ya wakurugenzi ya Simba ilikufa baada ya marekebisho ya katiba mpya. Lakini sasa kama ipo kazini twende. Lakini tabu nyingine ambao wako nayo wao, wanataka waende kwenye uchaguzi wakang'ang'aniane nani awe nafasi ya mwenyekiti wa wanachama ya asilimia 51. Unajua muundo ambao wako nao Young Africans, wana bahati wao hawakuingia kwenye gogoro kubwa kama hili. Kwa sababu wao walivyokwenda Hersi huyo katoka kwa engineer kwa GSM, baadaye wakaweka mambo sawa kwa sehemu ya wanachama. Kwa wanasimamia eneo wanachama, lakini kwa usalama wa tajiri. Mo anatamani kufanya hivyo kama GSM. Wapate Hersi wake ampate. Mo anataka kumpata Hersi wake, ndio kinachomsumbua. Bahati mbaya hajachelewa. Na hata kama anahisi kachelewa, yeye atulie. Wapange mipango. Sasa wanajua kwamba akija mtu sio wangu, hata kama akija mtu sio wako. Kama kuna andiko zuri la maelewano, mnagombana vipi? Si mikataba ipo. Mbona mnawapa bodaboda zenu madereva wenu? Mnaogopaga kwamba usio wangu. Si kwa sababu ya mkataba. Andiko likiwa zuri. Na hata pale hapo Young Africans leo hata yale wanaoyafanya nini, lakini maandiko ya mchakato ukikamilika, hata Hersi asipokuwa rais atakayekuja atafanya kazi vizuri. Lakini sisi wa Afrika ubinafsi ndio tutafuna. Yaani tunawaza hey, itakuwaje? Kwa sababu tumekalia kuona jambo haliendi na tunapenda kunufaika kupitia taasisi. Ndio maana makelele yote, magomvi yote wanayofanya wale watu wa Simba ni kutaka kunufaika kupitia taasisi kwenye hiki. Hilo ndio tatizo. Na mara zote tumekuwa tukiwaambia sisi. Lakini basi mtachagua kusikia au kupuuza. Sababu hii sio kazi yetu. Ukisema basi, ukipuuza basi. Lakini wanalo tatizo kubwa watu hawa katika kujua administrative structure, umbo tu la utawala Simba ndio linasumbua. Hata timu msajiliji kwa mtindo huu mnagombana. Leo twende tukatoe damu huku ndani viongozi hawaelewani. Hiyo damu mnaenda kumpa nani? Si ugomvi huo. Mnatoka juzi mnatengeneza timu tunakusifieni. Jamani mnafanya vizuri, jipangeni. Magomvi ndani yameibuka. Huwezi kuishi kwenye nyumba ya namna hiyo ya vitimbi kama wakeweza. Leo wanaishi kama wakeweza vitimbi.
Ili kisaikolojia limekaaje kuelekea ligi mpya lakini na tarehe 12?
Sasa nani atakaa asimamie timu yetu ifanye vizuri? Magoli anawaza anataka kutolewa. Mangungu anataka utaratibu uanze sawa. Hiyo timu inasimamiwaje? Inaweza ikawa inaenda msobe msobe. Unajua moja kitu ambacho kinatusaidia sisi sote ni kuwa na ile wanasema emotional intelligence.
Umeelewa? Unapokuwa na emotional intelligence ni kitu muhimu sana, utulivu wa fikra katika kuyaendea mambo. Sio unakuwa hijacked, kuna kitu kinakuchanganya au kuna hauwezi kuyaendea mambo. Sasa haya kwa mtindo huu manake wanavurugana. Nani atapata utulivu na timu? Nani atasema sasa hivi wasimame waisimamie timu? Hata kama wanaisimamia timu, unafiki unatawala. Ndio nikasema wanalo tatizo. Sasa hivi kutwa unaona wapambe wa Mo na wanahangaika kila kona, watafute media waongee. Haya, upambe wa huku nao mbio huku waongee, ambao tunachambulia fursa. Maana sasa hivi nchi imevamiwa na wachambuzi wa fursa. Tunawaambia mara kadhaa. Mimi nawasemaga Yanga, Simba, nawasemaga mimi mara zote. Mimi nasema unajua, mimi nasemaga kweli. Yanga nawasema, Simba. Of course tutakuwa umechagua wewe kusikiliza kitu gani. Lakini wao wachambua fursa utawaona wanavyohangaika. Sio waleze tatizo ambalo Simba inabidi liwasaidie. Kila mtu anajifanya nani yuko sahihi. Jamani, hawa watu warudi kwenye katiba ambayo ndio itawasaidia. Ramani ipo, kwani mtaka kujenga nyumba bila ramani? Kukimbia, yani kutokutumia katiba ni kukimbia ramani ya nyumba yenu. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu oh, si mwenyekiti. Mwenyekiti nani? Kwani katiba inasemaje? Nani ipi hiyo? Si nimesema mwanzo. Ni ipi hiyo? Ni ile 2018 au ile iliyofanyiwa marekebisho na msajili kwenye baadhi ya articles zao za hiyo amendment zilizokuwa zimependekeza. Ndio shida tu hiyo ground norms yao ambayo ndio sheria kuu ya katiba. Kwa hivyo hao ndio mahala ambako mimi nawaona wanataabika na watateseka kweli. Kama watashindwa kufanya maamuzi magumu watateseka, kwa sababu sasa hivi sio kufukuza, na katiba inasemaje? Mkirudi kwenye katiba mtajua nani ana mamlaka gani, mnakuisha mnamaliza mambo haya. Lakini hata kama na kosa lao moja walikuwa wanalifanya, yani walikuwa hawaamini kama marekebisho ya serikali yatakuja kufanikiwa. Ule ndio ukaidi ule. Na mkaidi anajulikana. Kama nyinyi mmeambiwa utaratibu mnaenda nao sio sawa, tutakupeni utaratibu mwingine. Si mna pause. Alafu kama mnafanya vitu vyenu, mnafanya kwa kusubiri, kwa sababu mnakuwa mko na dilema. Wao wanashauriwa warekebishe utaratibu, walikuwa wanafanya kazi bodi hii eti iko halali. Utafikiri jambo la kudumu. Au ni makosa mengine ya mtoto darasa la pili. Makosa lazima ya mtoto wa darasa la pili. Wewe unaambiwa bwana, hey, hebu acha hiyo kazi usifanye kwanza. Ngoja tukwambie ufanye kazi gani. Wewe unaendelea kuifanya ile kazi kwa mtindo ulikuwa unaendelea. Unaletewa utaratibu, unasema mimi bwana nimetumia nguvu zangu nyingi. Unaona shida ya watu hawa? Unaona shida ya watu hawa? Haya tukiwaambia hapa tunawadanganya. Hata gomvi lote muone dai bilioni 87 wakati mambo yanaendelea kwa wanaendelea kufanya mambo yao. Mangungu anakuja ambia, hebu na mimi ngoja tulete mkaguzi wa nje atukagulie. Wakagundua sio bilioni 22. Chuki zimeanza tena. Ndio maana kazi kuchukia na hata chukiwa toya geni, hata chukiwa huyo jamani nyinyi nini? Watu wasiojua nje wanaambukizwa chuki na watu. Lakini ukirudi ndani hawa wanalo tatizo hawa Simba Sports Club la kiutawala tuna muundo. Na wanako kwenda serikali itawasaidia. Na kueleza serikali itawasaidia Simba. Watawaita. Na serikali unafikiri inasaidia kuingilia mpira? Inarudisha kwenye katiba tu. Mwenye maumivu aumie, atakayepona apone. Kwa sababu kwa namna hivyo wataitwa tuna BMTA hata tuende mafujo yanatoka wapi? Sijami kuona duniani. Yaani admini wa bodi ya wakurugenzi. Mwenyekiti hana nguvu. Inakuwaje hiyo? Maana yake wale admini wale wanafanya kazi, peji ya Simba iko chini ya bodi ya wakurugenzi. Fine. Kimuundo wa uendeshaji ndio ilikuwa iko sawa. Lakini sasa mabadiliko yamefanyika. Badilisheni huo utaratibu. Alafu kwani hawa kina Toyageni sio wanachama wenu? Sio wanachama wenu? Aya, nao wengine mbona mtaka kufanya uongozi wa watu fulani fulani? Unanielewa shida ile kuwepo wengine? Kwa wanaonana wenyewe kwamba wengine wabaya, wengine wazuri. Hakuna. Hawa hawataki kwenda na utaratibu. Sawa, hata kama muwataki sawa. Katiba iko wapi? Mbona mkaenda katiba? Hii klabu hii ukiangalia watu vichwani kama kazi zinafanya, lakini ukiangalia kinachoendelea wanatuchanganya. Wengine wasomi tu wanaendesha kama kampuni yao. Hii timu mbona inawashinda? Maana yake wanataka kupata maslahi binafsi kupitia timu. Ndio kinachowatafuna hawa watu.
Sasa tukiachana na hilo, jana Young Africans wamefanya mkutano mkuu. Pengine kwako wewe namna ulivyotazama ulikuwa ni mkutano wa aina gani, lakini kwako wewe kama mwanamchezo umekufundisha nini? Kwa sababu tumeona wameanza vizuri na wamemaliza vizuri pasipokuwa na manunguniko nayo yote, waliopatikana kuwa viongozi wa msimu ujao wamepatikana kwa amani. Hii imekaaje?
Yanga samaki wa shombo wamemtia limao. Mipango ya Yanga ni samaki wa shombo wamemtia limao. Kwa maana wamejaribu kupunguza sana misuguano yao ya ndani. Wamejaribu kuangalia sana malengo ya klabu kwa utaratibu. Japo wakati mwingine wengine wanaweza wasielewe haraka. Unajua hakuna jambo linaeleweka kwa watu wengi haraka. Na hiki naweza nikakwambia, kwa mfano jana nimeona wale walikuwa na mabadiliko ya katiba, walikuwa wanapitisha bajeti yao ya msimu, walikuwa wanasikiliza malengo ya klabu yao ilikotoka, wameangalia changamoto za msimu uliopita, muundo wote umeusoma kwenye mkutano mkuu ule wa mwaka.
Na vipo vitu wamevipendekeza, wamevikubali ndani ya vikao, lakini pia wamefanya uchaguzi wa kuchagua viongozi wao, lakini pia wamemaliza hilo na kuweka malengo ya msimu mpya na mpango ulio kutokana na usajili waliofanya. Sasa kwa nini nimesema samaki mwenye shombo amemtia ndimu ama limao? Ni kwamba wamepunguza misuguano mingi. Unajua muundo wa taasisi unapokuwa imara, mnavyoweza kujenga katika njia sahihi na imara ya muda mrefu, unapunguza manunguniko mengi, kwa sababu mnakuwa mnapata baadhi ya vitu, hata kama mnakosa vingine, kelele zinakuwa sio nyingi sana. Hicho ndio kitu ambacho kinawanufaisha Yanga sasa hivi, kwa sababu moja kitu ambacho nakiona chini ya utawala wa mhandisi Engineer Hersi na mwenzake Alhaji Arafat Haji, mwandamizi, msomi wa kibiashara huyu, unajua yule ni msomi wa kibiashara Arafat. Wamejaribu kuboresha muundo wa uongozi wao kwenye klabu. Si kwamba binadamu hawasuguani, wanasuguana, lakini kwa maslahi ya klabu. Na nikueleze tu, hakuna mahala binadamu, hata mimi tukikaa sana kutungana maneno tena najua na mjivuni nini, ndio wanadamu walivyoumbwa. Lakini moja kitu ambacho mnatakiwa mrudi kwenye malengo, mnaweza mkatofautiana kwenye maagizo, maelekezo, lakini msigeuze ndio nongwa. Umeelewa vizuri? Hicho ninakiona Young Africans. Baadhi ya wajumbe wamechaguliwa jana, wakina Alex Ngai jamaa yetu ule, na wakina Yanga Makanga, Xavier Makanga, nani wale wamechaguliwa wale, na wengine wote kina Munir wamerudi. Lakini moja kitu ambacho naona kutoka kwao, wamejikita sana kuangalia nini klabu yao inatakiwa iwe kwa miaka 50 baadaye. Sasa huo ndio maono hayo. Usiongoze kwa sababu yuko madarakani. Unakuwa kama diwani au mbunge anataka kushawishi watu wamchague miaka 5 tena. Ongoza watu visionary. Hata nisipokuwepo kuna taasisi nimezijenga kwenye maeneo yangu. Kuna maono ya watu yamefikiwa. Hatuwezi kumaliza kero kwa watu isipokuwa tunatengeneza dira ya watu. Nitakupa nafasi siku moja, nitakwambia mimi nimekuwa diwani miaka 5. Nitakutengenezea documentary nikufunze, nikuoneshe kwa nini wale watu wanaamini. Hakuna, sisemi hakuna kero. Visionary nimeitazama kata ile kwa ukubwa wa kitaasisi, sio matukio. Matukio ni ligi za mpira, umeenda kwenye vikoba, umetoa 20,000, 30,000, hayo ni matukio. Tazama, kuna watoto watakuja miaka 20 baadaye, zahanati zao zitakuwa wapi? Shule watasoma wapi? Mjini humu shule zinatakiwa ziwekwe kwenye mitaa. Mimi kata ile na mitaa 8, najaribu kusema mfano mdogo, ina mitaa 8, tuna shule za msingi 6. 3 zimejengwa kipindi hiki na sekondari juu. Kuna mitaa 8, zahanati zipo kwenye mitaa 4, wakati sera inazungumzia zahanati kwenye kata. That's it, focus. Sawa. Lakini unahamasisha watu wale wale. Huwezi kumaliza kila kitu, naomba unielewe. Atasema mtu barabara, huwezi kumaliza kila kitu. Lakini siku utawaambia mnaona structure hii, kwa hata kesho wakatokea watu wanagawa taasisi, labda kata hiyo moja zinakuwa kata mbili, unaweza kukuta shule 4 zimeangukia kata hii, shule 4 zimeangukia kata hii. Sawa sawa. Watajenga tu ofisi kidogo na vitu vichache. Kwa hiyo nini tunafanya? Tunafanya kwa sababu ya jamii na focus. Hatumalizi shida. Ndio nawatazama wale Young Africans, kile kitu ambacho wanakifanya. Yani wewe tafuta tangible reference ambazo zinakwenda mbali. Sawa, walipita hapa wametengeneza timu imara, nasema kupata ubingwa wa nchi sio tatizo. Sawa, basi sio tatizo. Lakini hao wamewafikisha robo, wamekufikisha finali ya Federation mlikuwa nayo. Na utasema sio mafanikio, nadhani tu tunapima mafanikio kwa vigezo. Lakini tukirudi wameboresha sasa hivi bajeti yao nimeiona bilioni 34 sasa kutoka 29. Ya usajili imekwenda bilioni 13 kutoka bilioni 10. Maana kuna kitu kinaendelea. Kwa hatutashangaa pengine msimu ujao watapata kiasi gani. Lakini unaonyesha mapungufu kwamba katika bajeti yetu tuikadiria hii tunahitaji bilioni 15 tuziboreshe kupitia mapato, kupitia wanachama, na wameongeza idadi ya wanachama. Zilikuwa zinataja timu za wanachama 60,000, wao wana zaidi ya wanachama 100,000. Kwa hiyo nadhani ndio hiyo nasema, yani samaki mwenye shombo amemtia ndimu. Kuna vitu vinaongezeka. Haina maana kwamba labda ndio atakuwa mtamu sana, isipokuwa unapunguza yale makero madogo madogo. Sasa hicho ndio kitu ambacho nimekiona kwenye kikao chao. Japo hakujawahi kuwa na jambo lolote likakosa mlalamikaji. Hata tu 3,000 hapo. Kuna mtu mwingine ananiambia, sasa huo mfumo, kuna mtu mwingine nimemsikia, huu uchaguzi mnaofanya uchaguzi yani. Sasa uchaguzi mnaofanya uchaguzi si utaratibu tu. Mkisema tupige kura za wazi, si kanuni. Tupige kura za siri, si kanuni. Na vile ndio maana kwamba uchaguzi umeweka sheria. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nakiona kwa Young Africans na ukubwa ambao wanajipa kama wao kama taasisi. Sasa nini ambacho kinatakiwa kifanyike? Walinde hayo kwa mkakati wa muda mrefu, Walinde hayo kwa matokeo ili waweze kupata maendeleo. Hicho ndio kitu nilichokiona kutoka kwao.
Shukrani sana.
Asante sana.